Bismillah.
Naam.
Ujihojie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa mara nyingine na kwa mara hii ni lengo kutoa ratiba ya shughuli yetu ambayo itakuwa ni kesho siku ya Jumapili tarehe 1, tarehe ya kwanza ambayo ni ya mwisho katika tarehe ya kwanza ya mwaka huu 2024 mwezi wa 12. Kwa hiyo jambo letu litakuwa ni kesho inshallah. Waislamu wote wa maeneo mbalimbali katika mji huu wa Dar es Salaam tunawaalika inshallah. Ukisikia taarifa hii basi mwalike na mwenzio katika Muislamu, na hata wasio kwa Waislamu pia tunawaalika ili waje kusikia maneno yetu mazuri ya Uislamu, namna tunavyopeana nasaha, waweza nao wakavutika, ikawa ni sababu hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia na wao katika imani, katika Uislamu. Kwa hiyo ratiba ilivyo, asubuhi saa 4 insha Allah tumeweka utaratibu wa kuwakumbuka wazee ambao ni waanzilishi wa eneo hili wa kituo hiki cha Masjid Jida. Tumepanga kuwakumbuka wazee ambao wametangulia mbele ya haki, kwa maana dua kwa warehemu wao, lakini pia dua kuombea na kheri, kuomba kheri katika kituo chetu, kuomba kheri hadhara yetu, kuombea kheri watoto na Waislamu wa mji huu, lakini pia kuiombea amani nchi yetu na kumwombea Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, daktari huyu rais wa nchi hii, kumwombea kheri, umri wake uwe wa kheri, kazi azifanye kwa kheri, kwa amani na utulivu, na nchi amani nayo pia izidi kuendelea kudumu. Ni dua hiyo ambayo tumeipanga, tumeiarrange katika ratiba zetu. Itakuwa ni saa 4 mpaka saa 5, dua mbili hizo. 5 mpaka saa 7 kasoro tumekusudia ni yale maarudhati, mada mbalimbali, lakini na mashindano ya hadithi kama ambavyo mmeweza kuona watoto wetu wamejiandaa vizuri, walillahi alhamdu. Hadithi 25 grupu la kwanza, grupu la pili ni hadithi 50. Watoto wamejiandaa vizuri, tunaombea dua Mwenyezi Mungu aondoshee kubabaika na kutetereka ili wasije wakakosea kosea, ingawaje watapatikana mshindi wa kwanza na mshindi wa mwisho pia ni jambo la kawaida kupatikana, lakini wafanye vizuri ili nayo pia iwe ni athari ama appetite ya watoto wengine mtaani kuvutika kuweza kupenda na wao kuja kusoma katika dini yao katika madrasa hii na madrasa nyinginezo mbalimbali. Zoezi hilo litakwenda kuanzia saa 5 mpaka saa 7 dhuhuri. Baada ya hapo tutapumzika na kupata baraka, lakini baada ya asiri patakuwa na zafa. Patakuwa na zafa na walillahi alhamdu, nimepigiwa simu na walimu wengi kuahidi juu ya kuja katika mazingira ya shughuli hiyo, kuanzia maonyesho, mashindano mpaka zafa na hadhara ya usiku itakuwa ni saa 2:30 baada ya isha. Hadhara yetu ni ya Habshi, ni hadhara fupi ambayo tutarajii saa 5 kufika, ili hali watu wote wameshachanguka. Sasa mpaka ifika saa 5 aidha watu wanakula ama watu wameshaondoka kwenda majumbani mwao. Kwa hiyo tunawaalika kwa mara nyingine Waislamu wote katika sehemu mbalimbali ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, wilaya zote, Ubungo, Kinondoni, huko kunaitwa Kibamba, Mbagala, Temeke, Kigamboni, wilaya zote ya kina Ilala, wote tunawaalika kuja kwenye jambo hili. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eti akina Ilala.